Poa vipi?
Unauza nguo?
Yeah. We mtumba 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 wo wabeche wabeche. Mtumba kabisa huu hapa original. Samahani kidogo. Kidogo. Unaona hii?
Nzuri.
Kali yenyewe kabisa. Huu mtumba grade 1 dadangu. Yaani kwa jinsi unavyouona huu umesimama. Yaani ukisema uweke mwilini unakuwa unaonekana kama mtu fulani hivi classic. Una vishati hivi. Nilikuwa nazo nyingi, sema watu wamenigombania. Si unajua ruti mimi napigaga kuanzia hivi Kigamboni, nazunguka hii Temeke nzima.
Tight hauna?
Tight. Tight zipo, japokuwa zimeisha, imebaki kama bwanga hivi.
Sibwanga.
Ili bwanga hivi. Bwanga lenyewe hilo, OG. Leza hiyo. Yaani ukiifua leo mpaka wiki ijayo, kwa sababu yani haishiki uchafu, inateleza hivi fwa. Yenyewe inateleza hivi. Sasa hii ukipiga hii, ukichukua na hiki kiwhite hiki na rangi yako jinsi ilivyo dadangu, hii unawaka. Yaani unawaka vibaya mno.
Ndio zimebaki hizi.
Zimebaki hizi hizi dadangu. Nyingine zote watu wamechukua chukua nini? Kuna mtaa huu mmoja tu ndo ambao nakopeshaga. Mmoja tu na ule
Mfano nataka hizi zote bei.
hizi zote. Hapa hii 5,000, hii unavyoiona hii 5,000. Ambako hii bwana matirio yake yalivyo, hii nitakufanyia 3,000. Hii. Umeona bwana, kwa kama shilingi ngapi hapo? 8,000 fulani. Na hii kwa jinsi ulivyo hii 3,000. Au nipe 5,000 yaani kwa sababu hii watu wameililia hii. Hii nilikuwa naiuza hadi 15,000. Lakini unajua tena mizurulo na nini? Acha tu nipe hiyo hiyo 5,000. Kwa hapa jumla hapa mimi ukinipa 13,000 sio mbaya. Au wewe ukinipa 15,000 sio mbaya. Zote yani nakuachia pap. Unachukua mzigo wako. Dada yangu mimi utanishukuru. Yaani uchukua na namba zangu za simu. Mimi nakuaga na vitu quality, vitu vyenyewe. Yaani ukisema unavaa hivi unaingia hivi sehemu, mtu hawezi akajua mtumba.
Nitakuelekeza nyumbani kwangu wewe unaletea.
Hamna shida. Yaani mtu hawezi akajua kama huu ni mtumba.
Ila we handsome.
Wewe usiongee hivyo nianze kuona aibu bwana.
Ah, usione aibu.
Wewe bwana.
Asa mimi sina kuambia ukweli. Wewe ni mzuri. Kwa kila siku unapita mitaa hii. Hata sijakuona.
Mi ndo ruti yangu hii. Mi nazungukaga hivi Kigamboni, Kigamboni natokea huku wapi huku, nashuka hivi Temeke, Temeke paka huku. Nakuwaga nazunguka zunguka huku. Zunguka sana.
We mzuri alafu hata ufananie. Ufananie na hii kazi.
Mi mbona ndo kazi yangu hii? Hii mi ndo kazi yangu hii.
Kwani msingi wako bei gani?
Yaani msingi wa biashara.
Msingi wa biashara yako hizi nguo.
Hapo mi nikiwa na 50,000 ndo naingia kule, naenda nachukua nguo zangu kadhaa, naanza kuzunguka. Mi hujua hapa nimeuza hadi begi. Hapa nimeuza hadi begi.
Ya kuingia nguo. Basi una wateja.
Wateja wako hapo na okota okota huku hivi. Sema Mbagala mimi siku hizi nimeacha kwenda. Mbagala kule wezi.
Lakini mimi sitaki wewe unafanya hii kazi.
Naam?
Natamani ukae tu ndani. Mimi nitakuwa nakupa 100,000. Yaani hivi, mimi nitakupa 100,000.
Sijakuelewa hapo.
Wewe ukae usifanye hii kazi, yani uachane na hii kazi.
Yaani niache hii kazi wewe unipe 100,000.
Nitakuwa nakulipa.
Sasa wewe unipe mimi 100,000 rafiki yangu. Sasa yani wewe yani niache kabisa kuuza mitumba yangu wewe unipe laki basi. Afu hiyo laki nikiitumia si naisha hiyo. Mimi nikipata 50,000 naenda zangu pale wapi Karume pale kuna wanangu pale naenda naizungusha ile wananipa nguo kibao ile mimi ndo nazungusha ndo biashara yangu. Sasa ukisema nipate laki nitulie hivi, si ndo nitakuja kufa njaa ndani ya siku mbili tu.
Hauwezi kufa njaa. Sasa sikia. Ili wewe uwe na mimi, nikupe bei gani?
Yaani niwe na wewe kivipi?
Yaani ni kwamba uwe kwangu. Mimi kwangu mimi na nyumba kubwa nje na frame. Unaweza ukafanya biashara zako pale.
Kwa hiyo wewe ili uwe comfortable niwe nakulipa shilingi ngapi? Mimi sipendi uwe unatembea barabarani.
Ah, yaani upendi ninavyotembea hivi? Ah, sasa kama kukufuata hivi kukuuzia nguo mi sawa, wewe si unanipa tu namba yako ya simu. Ah, sababu yani wewe mi nikijua bodi yako inataka nini, mi nakuwa nikienda kule nachukua nguo ambazo special kwa ajili yako, nakuwa nakuletea. Ndo kama unanipa hizo laki mi yani nakuwa nafanya kama wewe mfanya biashara mwingine, yani nakuchukulia balo lako, nachukua na balo langu la kutembeza.
Sijui jua limekupiga, hunielewi, ila mimi nakaa pale, umeona pale kwenye ile nyumba, nyumba ya tatu kutoka pale. Ukiona uko comfortable utanifuata. Nimekuambia nikupe bei gani uwe na mimi, naona unielewi. Kwa kama ukishaelewa, ukiondoka unaweza ukaenda ukajifikiria, ukanitafuta.
Yaani
Mimi nakaa pale.
nieleweshe. Yaani wewe una ni bei gani kuwa na wewe vipi?
Mimi nataka uwe na mimi.
Yaani niwe na wewe.
Uwe na mimi, uwe kwangu.
Yaani ndo niwe na wewe nikuuzie nguo au niwe na wewe vipi? Kwa sababu yani kama kibiashara wewe unaweza ukawa ndio mteja wangu mkuu, kwani kuna shida gani?
Kuwa na mimi yenu hujanielewa. Yaani wewe na utu uzima wako wote. Hujanielewa kuwa na mimi. Yaani mpaka hivi ninavyoongea hujanielewa.
Sasa
Yaani unashindwa hata kunitazama usoni.
mimi nikikuangalia sana ndo nakuwa najisikia aibu, afu wewe mwenyewe unakuwa unazunguka zunguka, unazunguka, ongea kama swala la kibiashara unaongea. Wewe unakuwa unazunguka zunguka tena.
Naona wewe uelewi, jua litakuwa limekupiga sana.
Niwe na wewe vipi?
Mimi nimekupenda. Nataka uishi na mimi. Ndio nikakwambia unasema unataka sijui shilingi 50,000. Achana na habari za 50,000. Uko tayari kuwa na mimi nikupe kiasi gani ili usiendelee na hii biashara?
Yani niachane na hii niwe na wewe.
Ndio nilichomaanisha.
Ndo nikae tu ndani. Ndo unakuwa unanipa shilingi ngapi?
Hapo sasa sema wewe.
Upo serious? Upo serious?
Namaanisha.
Bana, mimi mwenzio nilivyozoea hivi kujishughulisha shughulisha hivi. Mimi mwenzio kutembea unafikiri labda nachoka. Mimi sichoki. Mimi mwenzio ndo biashara yangu hii ya kusema natembea hivi na uzauza nguo. Sasa eti one time moja nakuja tena nakaa ndani. Yaani kukaa ndani huko ndo kuliponichanganya mimi. Mimi mwenzio nishazoea kutembea.
Naona wewe hata uelewi. Utakapoelewa utanitafuta. Kwa heri.
Yaani mimi kutembea hivi. Sijui hata namaanisha nini. Mimi nishazoea kujishughulisha. Kwa niambie nikae ndani kama mfuko sijui nini mimi naweza mambo hayo.